Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi hapa.
Okay.
Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa amesema kwamba jamani, watu ambao wanasema tusimpigie kura Diamond wanakosea sana.
Okay.
Mange Kimambi ameenda kinyume na wakina Kigogo wale, japokuwa aga ni watu ambao wako pamoja, ni wanaharakati wote, lakini Mange Kimambi amesema hapana bwana, kwa hili tunapinga bwana.
Tunapinga. Sawa.
Anasema jamani, tumpigeni kura, huyu ni kijana wetu. Anasema huyu ndo wetu, ndo mwakilishi wetu mkubwa duniani. Kama we ni Mtanzania na unapanga kumpigia kura msanii mwingine wa nchi nyingine, basi jua huo ni upumbavu. Ni bora usipige kura kabisa kuliko kupigia mtu wa nchi ambayo si yako, maana hiyo sio chuki, bali ni ujinga na upumbavu. Anasema na sio tu kumpigia eti kwa sababu ni Mtanzania, ila jamani, ana deserve kushinda ile tuzo, hata kama hatoshinda, but he still deserve to win. Hakuna asiyejua hilo. Huu mwaka ulokwisha kijana ameturudisha mno. Abet anasema sasa bandugu, ni hivi, nimeelezwa kuwa kura watapiga komiti ya watu 500 tu na sio sisi wote. Anyway, we still stand behind our boy. Anasema he is Tanzania pride and joy. Baada ya kusema hivyo, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Hapa akaja akasema bosi Mange, kwa saa kwamba umeanza kupevuka akili Mange Kimambi. Na akasema kwa Mange Kimambi akaja kumwambia huyu kwamba miaka yote huwa mimi nasema hivi, kwamba miaka yote huwa mimi nasema hivi hivi juu ya kumpigia kura Diamond Platnumz, labda kama umenifollow juzi. Kwa sababu kwamba kila mtu ana chaguo lake jamani,
Sipangiwe.
tusipangiane dada wa taifa. Sasa kwamba jamani, Kigogo ameshatuambia hapaswi Diamond kupigiwa kura. Unasema kwamba leo umenifurahisha sana dada wa taifa, kwa sababu kwamba tuwa wazalendo jamani, tujivunia cha kwetu kwanza. Pia akasema kwamba yeye mbona alishindwa kufanya uzalendo kipindi cha kampeni, leo ndo anaona uzalendo, eti mwache apigwe, kwamba mwache apigwe kwanza, yeye mwenyewe anawaiga hao wa Nigeria, sasa iweje tena awashinde? Kwamba eti yeye mwenyewe anawaiga hao wa Nigeria, sasa iweje tena awashinde?
Afu tena leo hii washinde. Okay.
Sasa kwamba hayo ni madhara ya mabifu wanayoanzisha huko. Anasema yanagawa mziki. Msanii kama Akon sidhani kama amewahi kuwagawa mashabiki na mashabiki, kwamba na mashabiki wakishagawanyika kinachotokea ni chuki. Anasema kwamba mwingine anasemaje huyo? Anasema kwani hii ndo tuzo yake ya kwanza kubwa MTV Afrima, mbona alikuwa ajigambi mzee? Mwingine anasema kwamba hii inaitwa kila mtu ashinde mechi zake jamani, naombeni tusiingiliane kwenye mambo ya msingi. Kwa sababu kwamba ndo maana mimi nakupendaga kwa sababu uko sawa kila siku. Let's vote for him. Kwa sababu kwamba natamani kuvoti lakini sijui tuwafanyaje, nifunzeni jamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kauchawa kwamba kauchawa kanaanzaga kidogo kidogo tu, unafiki kwamba unafiki juu juu, kwamba kauchawa kanaanzaga kidogo kidogo, maana yake Mange Kimambi ameanza kuwa chawa.
Kanaanzaga taratibu. Mange Kimambi ameweza ni kuwa anataka kuwa chawa Mondi.
Kwamba si wewe ndo ulikuwa unalia kila siku unataka uhuru. Sasa kwa nini watu wasivoti kwa mtu wanayemkubali? Anasema kwamba sema tu sijui haki ningeruka hata South Africa. Kwamba sema tu sijui haki ningeruka hata South Africa. Ana maana gani?
Nani huyo?
Sijui angeruka hata South Africa, sijui ana maana gani.
Angeruka kwenda kufanya nini? Sijajua.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba Kigogo ni mpumbavu sana pamoja na Mwijaku. Kwa sababu kwamba atueleze namna ya kuvoti. Kwa sababu kwamba Watanzania wa mjini Twitter. Mwingine sawa kwamba alafu dada Mange Kimambi, mimi sielewi hata wanaomchukia wanamchukia kwa sababu zipi za msingi. Hebu waambie kwanza, maana mimi sijui hata nianzie wapi kuambia. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba mwenyewe nimeweza sana, kwamba mwenyewe nimewaza sana lakini nashindwa kuelewa.
Wengine wanasema kwamba mwingine anasema anashindana, akishinda atawavimbia sana wengine. Wanasema hiyo ndo sababu bwana. Lakini pia kuna wengine wanasema sababu ni CCM. Sasa sijui ni kipi na kipi.
Kwamba kila mtu anakuja na sababu yake. Kwa nini kwamba atawavimbia wasanii wenzake.
Kwamba wengine wanasema akishinda
Wengine wanasema kwamba huyu ni CCM na kipindi cha kampeni alikuwa busy na CCM, akasema mimi sasa msinipangie sehemu mtu akumpigia kampeni. Mimi ni CCM, nitapigia kampeni CCM. Kwa kila mtu anakuja na point yake ya kwa nini anasema simpigie Diamond. Kwa timu Harmonize au timu Alikiba, timu nani, wanahofia kwamba huyu endapo atafanikiwa kuchukua tutapata manyanyaso sana, masimango itakuwa ndio fimbo ya kutupigia kila siku, kwamba nyie watu wenyewe wanaongea hawana hata tuzo za BET, na watu wenyewe wanaongea maskini wa Mungu hawana kitu chochote. Unakuwa inabidi sasa tuache kumpigia kura ili na yeye akoswe, tuendelee kulingana. Tuko kwenye sehemu.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema tu kwa niaba ya taifa na kuheshimisha nchi yetu, tuzo ingekuja kwetu nyumbani.
Tuache hizo timu.
Yani maanake hata kama sawa kuna timu za ndani, lakini sasa ikija nyumbani sema sawa na sisi kuchukua tuzo, maanake next time pia na wasanii wengine
Hata msanii akitajwa mwingine sema ai Tanzania gani moto.
Yani Tanzania siku hizi wapo hapo bana, wako vizuri. Kwa hata next time kama ataenda wasanii wengine wataangalia kwamba ili waweze kuenda kufika kwenye tuzo kama hizo tutakufanyeje. Kwa hiyo unaweza kufanya nawe kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, ukatoa kwenye tuzo za BET hata mwaka 2022. Na wewe pia hata kama ni timu pinzani, hata kama ni timu gani, sisi tutakupigia kura, mwisho wa siku nawe Mungu atakusaidia, utafanikiwa, utachukua, urudishe heshima zarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachokitaka mimi wa Tanzania waungane, waungane wa Tanzania. Unajua sisi kidogo sisi tuko vizuri, ila Watanzania tuko muungane, mpige kura kwa ajili ya msanii.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa asiposhinda watapata nini? Watanzania wana matatizo jamani, hatupendani, sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba kwani kipenzi, kwani wanaomchukia Hamisa ni wanampenda Zari? Anasema kwani inakuwaje Watanzania, kwamba kwani inakuwaje Watanzania kweli ni wapumbavu sana. Walimtaka dada kwamba walivyomtaka dada, hatupendani kabisa. Mungu atusaidie aweze kumshindisha Mondi. Ana maana gani huyu? Kwamba kwani kipenzi wanaomchukia Hamisa ni wanampenda Zari wote?
Okay.
Umeelewa huyu hapo eh? Huyu hapo mwingine anasema kwamba niko Burundi ila kura yangu ni kwa Diamond for life.
Sawa sawa.
Burundi. Safi sana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.